Mambo vipi? Habari ya mapambano. Karibu sana katika kilinge chetu, tukiendelea kuzihesabia zile hesabu zetu 15 za kuelekea katika safari ya ushindi, programu yetu ambayo inaendelea, jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari ikianzia nyumbani. Nikukaribisha sana tena na furaha kubwa, na nikupongeze wewe ambao umekuwa ukitoa muda wako wa kuhakikisha kwamba unaongeza kitu kwenye ufahamu. Pacha wa akili ni muda. Pacha wa akili ni muda. Na ukiona maisha ni magumu, usitafute mchawi. Ukiona maisha ni magumu, usitafute mchawi. Tafuta kitu kimoja tu, wapi unawekeza muda wako. Usishangae miaka 5 ijayo ukakuta kuna watu ni mabilionea, ni matajiri. Usishangae. Lakini walianza kutumia muda wao vizuri. Na ukitaka kujua umeshakuwa, kwa sababu kwenye kukua kuna kukua kwa aina kadhaa. Kuna kukua mwili, miaka inaongezeka. Kuna kukua kiakili, ndio maisha yanabadilika, pamoja na kukua kiroho. Ukitaka kujua umekua, anza kuangalia muda wako unajazwa na vitu viwili tu. Cha kwanza, unajazwa na information ambazo zinakupa possibility ya maisha ya kesho, yaani taarifa zinazokupa uwezekano wa maisha ya kesho. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, jinsi gani umeanza kuamini kwamba maisha hayawezekani isipokuwa Mungu ameingilia kati. Ukishaanza kuona hivi vitu viwili, umeanza kuwa na mahusiano navyo, umeanza kujali information ambazo zinakupa possibility ya maisha ya kesho, lakini pia umeanza kuamini kwamba mambo hayawezi kuwezekana isipokuwa Mungu ameingilia kati. Ukishaona haya mambo mawili yameanza kutokea, I guarantee you, miaka 2 ijayo, miaka 3 ijayo, wewe ni mtu mwingine. Nikukaribisha sana. Mpaka sasa hivi tumeshakamilisha masomo 8, na somo hili ambalo tunaliangalia sasa hivi ni somo la 9. Ina maana kama ulikuwa unafikiri muda umeganda, muda hujaganda rafiki yangu, muda unaenda kweli kweli. Okay, tuende kwenye somo letu kwa sababu kuna mambo mengi ya kujadili ndani ya lisali moja tulionalo. Okay, tunaangalia moduli ya 3 ambayo inasema jinsi ya kukabili maadui 6 katika mradi wa kuku. Jinsi ya kukabili maadui 6 katika mradi wa kuku. Tukaangalia part 1, tukaangalia issue ya mbegu bora, tukaja kuangalia part 2, tukaangalia issue ya eneo la kufugia. Lakini sasa hivi nataka tuangalie part 3 au sehemu ya 3. Hapa tutaangalia moja kati ya kitu ambacho ni sensitive sana. Hii ni sehemu ya 3, part 3, tunaita udhibiti wa magonjwa. Udhibiti wa magonjwa. Hii ndio sehemu ambayo imetafuna watu wengi na ndio sehemu ambayo imepoteza miradi ya watu wengi sana. Hata mfano ambao tumetolea leo tulipokuwa tunaanza uzinduzi wa moduli yetu ya 3 kuhusu maadui, tulitoa mfano wa mtu ambaye ameshare kwenye Instagram aliyepoteza kuku 850 kwa sababu ya tatizo la magonjwa. Anasema kabisa anajuta, lakini pia yani hakuna uhakika kama ataweza kurudi tena kwenye hiyo project. Sasa basi, statement ya hili somo inasema kwamba afya huanza na udhibiti wa magonjwa. Afya huanza na udhibiti wa magonjwa. Afya huanza na udhibiti wa magonjwa. Kwa hiyo tutaangalia kwa kina kidogo, tutachambua na mimi kuna mahali ambapo utaenda kurekebisha kwenye mradi wako kama kuna sehemu ulikuwa unapata changamoto.
Of course, kama ambavyo nimekuwa nakupa stories, na hata hii somo kuna story ya mfugaji mmoja ambaye alianza kwa majanga, lakini baadaye alikuja kubadilika. Rafiki yangu mmoja anaitwa Mr. Juma alikuwa ameanza project kwa kuku 100, na kama ambavyo imekuwa kwa watu wengi, amekuwa na hope, amekuwa na tumaini ya kwamba nitafanikiwa. Hakuna mtu anaanzisha kitu akiwa hana lengo la kufanikiwa. Hasa mwanzoni kuku wake walikuwa salama, walikuwa wazima, walikuwa wanakula vizuri, wanacheza, wanakuwa kwa kasi. Lakini kitu ambacho Mr. Juma hakuwa yuko makini, hakujali mambo ya kinga, hakujali mambo ya tahadhari, na kwa sababu bado alikuwa hawajaumwa, alikuwa hasafishi vyombo kwa wakati, azingatii mambo ya maji kuhusu anafika maji hapo anaweka juu, alirundika kuku wengi, hakujali kuhusu nafasi. Lakini pia kuku akiwa anaumwa hawatengi. Baada ya muda wakaanza kuonesha dalili, wakaanza kukonda, kupungua, wakaanza kuonesha dalili za magonjwa, vifo vikaanza kutokea. Kama ambavyo ilivyo kwa watu wengi, Mr. Juma akakimbilia dukani kwenda kutafuta msaada. Sasa bado changamoto iliendelea. Siku moja bahati nzuri tukakutana naye, nikamwambia sasa, sikiliza ndugu yangu, tatizo katika mradi wa kuku sio kupambana na madawa. Tatizo la magonjwa halitatuliwi kwa kupambana na madawa. Lakini sasa njia rahisi na nafuu ambayo itakusaidia kuweza kukabiliana na hii changamoto ya magonjwa ni ishu ya afya, ishu ya kuzingatia udhibiti kabla ya magonjwa. Alivyoanza kufuatilia hizo kanuni, leo tunazungumzia mtu ambaye ana mradi wa kuku zaidi ya 700, anafanya vizuri na maisha yanaendelea. Sasa huyu ni Mr. Juma ambaye alibahatika kukutana na majibu ya changamoto ya kudumu aliyokuwa nayo. Sasa hii story inaweza kuwa kwa sehemu iko na wewe pia. Swala la msingi ni moja. Tunaposhughulika kuhusu ishu ya magonjwa, tatizo kubwa ambalo nimeliona kwa watu wengi, wanasubiri kuku augue, wanakuwa serious kuku akiugua, lakini wakati kuku akiwa mzima ana time. Sasa hilo ni tatizo. Somo letu linazungumzia kitu kimoja muhimu sana ambacho nataka uweze kukielewa: udhibiti. Neno ambalo ni kuu katika hili somo ni neno udhibiti. Moja kati ya somo ambalo nitakufundisha naamini pia utatoka ukijua mahali ulipokosea ni hili. Udhibiti maana yake nini? Udhibiti siku zote ni kuzuia. Udhibiti ni kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Udhibiti ni kujipanga. Udhibiti ni kujipanga, ni kukabili tatizo kabla halijawa tatizo. Yaani unajua tatizo litatokea, sasa unachukua hatua kabla tatizo halijaiva au tatizo bado halijaonesha. Yaani kuna mambo ambayo unajua kabisa haya mambo nisipokuwa makini kuku wangu wataugua. Sasa jinsi ya kukabili wakati kabla tatizo hajatokea, hicho ndio kitu tunaita udhibiti. Magonjwa tunafahamu ni hali ambayo inatokea ya sintofahamu kwa kuku. Inawezekana akapoteza afya yake, akapunguza kula, akapunguza kutaga, yani sintofahamu inatokea kwenye afya ya kuku. Hiyo ndio inaita magonjwa. Sasa udhibiti wa hizo sintofahamu kabla hazijatokea ndicho tunachozungumzia kuhusu udhibiti. Ukweli wa msingi ambao nataka leo uweze kutoka nao katika hili somo ni huu hapa. Ukiangalia kwa uzoefu ambao sisi wengine tumekuwa kwenye huu mradi, asilimia 80 ya magonjwa yanayokatisha tamaa watu wengi, haya magonjwa hayana dawa, ila yana kitu kinaitwa kinga. Asilimia 20 ya yaliyobakia ambayo ndio madawa yako huko ambako kwenye maduka, haya ni magonjwa ya tiba. Maana yake nini? Kwa tafsiri hii, Maana yake ni hivi, 80% ya magonjwa ni ya kinga. Haya ni magonjwa ambayo tunakabili wakati kuku akiwa mzima. Umeona sasa maajabu? Kuku akiwa anahitaji tiba akiwa mgonjwa. Aha. Aha, okay. Sasa angalia. Hii ndio summary ya somo langu lote nitakalofundisha. Kwa ukielewa hapa maana yake huko mbele tutaelewana kwa haraka tu. Na inaweza kuchukua muda mrefu kuendelea kukaa na wewe kwa sababu utakuwa ushapata kitu gani cha kufanya. Angalia, kinga kuku akiwa mzima. Akiwa mzima tunapambana naye kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni ya chanjo. Haya ni mambo ya kitaalamu sasa. Lakini njia ya pili ni tahadhari. Kwenye ishu ya tiba ambayo ni kuku akiwa mgonjwa, hapa tunakabiliana na dawa. Somo limeshaisha. Somo limeisha. Kama umeelewa hapo niwekee maua maua nijue umeelewa, tumalize somo au bado. Somo ndio limeshaisha. Iko hivi. Ukisubiria kuku aumwe, my friend, utoboi katika mradi wa kuku. Watu wengi ambao wamepoteza kuku walikuwa careless, walikuwa hawajali kwenye wakati kuku akiwa ni mzima. Mimi nakumbuka umakini ulianza, kuna siku moja nilikuwa nasoma, sio ni kitabu gani nilikuwa nasoma. Unajua ukiwa unapenda kusoma somo unapata insight, unapata mawazo mengi sana. Kile kitabu kilionyesha kwamba kuna research wamefanya inaonyesha kwamba wakati wewe una, yani sisi wanadamu, wakati tunajua kuku wangu anaumwa, oho, kashateseka siku 7 mpaka siku 10. Sasa inakuja sasa point ambayo hatujui kuku ni kwa kiwango gani ameumia, yani kiwango gani ambavyo amedhurika na ile tatizo ambalo tunaliona kwamba kuku anaumwa. Kinachotokea tunapokuja kumtibu tunabahatisha. Ndio maana kuku akishaanza kuumwa, awe ni ugonjwa wa, hata kama nasema huu ni ugonjwa dawa ipo, ni 50-50. Kuku akiumwa tu mafua, wakishaanza kukoroma, kuja kumrudisha mpaka arudi kwenye hali ya kupumua kwa kawaida, lazima kuzungushe. Na tatizo lingine linalotokea ni hivi, wakati kuku anaumwa, wewe mwenyewe una pressure. Sasa angalia maduka wanavyowatengenezea pesa. Wewe kuku anaumwa, umeshachemka, haujui mambo gani ya kuzingatia, umekimbilia dukani. Ulipokimbilia dukani, huwezi kosa dawa. Unaenda kwa muuzaji anakuambia, umesema anaumwa nini? Anaumwa, anasinzia sijui kwa, anasema dawa yake ipo. Anakupa. Ukishaenda baada ya siku mbili unasema mbona sasa hapati nafuu? Unarudi tena anakuambia safi. Ile nilikupa dawa gani? Ngoja nikupe kiboko yake. Umekaa siku mbili siku tatu, ukaona mbona kuku wangu bado ni changamoto. Unarudi tena baada ya wiki. Vipi umesema anaumwa? Aha, ngoja nikupe kiboko yake. Anakurudisha ile ya mwanzo. Mpaka unashtuka kwamba hii si ulishanipa. Wanabahatisha. Kuku akishaumwa utachukuliwa pesa utake usitake. Nilichojifunza kwenye maisha ni kitu kimoja tu. Hakuna kitu cha thamani cha bure. Utake usitake utalipa pesa. Usipolipia kupata ufahamu, ada ambayo ni ya hiari. Usipolipia kupata ufahamu, ada ambayo ni ya hiari, utakuja kulipa pesa kwa kulazimishwa. Tena pesa ambayo utatoa upende usipende. Asa maisha ndio hayo. Umeshindwa kudhibiti wakati kuku ni mzima, watakuja kula pesa yako wakiwa ni wagonjwa. Pointi yangu ya msingi ni hii hapa, rafiki yangu. 80% pambana na kuku akiwa mzima. Kuwa makini kuku akiwa mzima. 80%. Akitokea sasa ameumwa, yani ni ile unasema sasa kwa sababu ni kiumbe hai. Kwa sababu hakuna namna ambayo unaweza kusema sasa kuku hataumwa. Hataumwa. Lakini ni ile sasa ambayo kwamba sio sasa kile kiasi ambacho unasema sasa wanaumwa tu kwa sababu sikuwa makini kwa wakati akiwa ni mzima. No, usifanye hivyo. Kinga ni silaha kuu kuliko tiba. Kama unataka kuwa makini na uwe nje ya magonjwa, kinga ni silaha kuliko tiba. Maana yake nini? Unapaswa kulinda kuku wako akiwa wazima, sio kusubiri kuku wako aumwe ili uchukue hatua.
Hiyo ndio swala la msingi. Kuna magonjwa aina mbili tu. Magonjwa aina ya kwanza ni magonjwa ya kinga, magonjwa aina ya pili ni magonjwa ya tiba. Basi magonjwa ya kinga yanakabiliwa na njia mbili. Njia ya kwanza ni chanjo. Sasa sitaelezea hapo kwa sababu mambo ya kitaalamu. Chanjo maana yake nini? Lazima uhakikishe unafahamu kuku wako wanabidi wapewe chanjo gani, kwa sababu wanatofautiana kulingana na aina ya kuku unayofuga, kama ni kisasa, ni chotara au ni kienyeji hivyo. Lakini kuna chanjo za msingi, kwa mfano kuna kideri, kuna ndui, kuna gomboro, kuna mahepe. Hizo ni chanjo. Siku ya 7 wapatie nini? Siku ya 14 wapatie nini? Siku ya 21 wapatie nini? Siku ya 28 wapatie nini? Wiki ya 5 mpaka ya 7 wapatie nini? Wiki ya 10 mpaka ya 12 wapatie nini? Na kila baada ya miezi mitatu wapatie kitu gani? Hayo utatakiwa uyafuatilie. Naomba kwa hapa sitatumia kuyazungumza. Sasa mimi nataka nijikite kwenye kitu kimoja ambacho kinapuuzwa. Nataka kujikita kwenye kitu kimoja ambacho kinapuuzwa. Licha ya kwamba kama nilivyosema, tunapochukua tahadhari tunamaanisha nini? Hapa tunapozungumzia kuhusu tahadhari tunamaanisha nini? Tahadhari manake ni tunataka mambo manne yasitokee. Jambo la kwanza, tunaepuka hasara. Tunaposhughulika na kuku akiwa mzima asipate matatizo, cha kwanza tunaepuka hasara. Hiyo namba moja. Kwa nini ni muhimu kuchukua tahadhari? Namba moja, kuepuka hasara. Namba mbili, kupunguza vifo. Kupunguza vifo. Hiyo namba mbili. Namba tatu, tunataka kuongeza uzalishaji. Kuongeza uzalishaji. Hiyo ni pointi ya tatu. Pointi ya nne, tunapambana kuku akiwa mzima ili kuokoa gharama za dawa. Ili kuokoa gharama za dawa. Haya ndio mambo manne ambayo yanatupelekea kwa nini tupambane 80% kuku akiwa mzima. Tunapambana na chanjo, tunapambana na tahadhari. Kwa nini? Tunaepuka hasara, tunapunguza vifo, tunaongeza uzalishaji, lakini tunaokoa gharama. Kama nilivyosema, kwenye biashara ya uzalishaji, utajiri umefichwa wapi? Utajiri umefichwa kwenye kudhibiti magonjwa na kwenye kupunguza gharama za chakula. Ambako tutadiscuss nafikiri siku ya kesho kuhusiana na mambo, masomo yanayokuja kuhusiana na mambo ya gharama za chakula. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukiweza kudhibiti, kupunguza hasara, ukapunguza vifo, ukaongeza uzalishaji, ukaokoa gharama za dawa, kwa nini usiwe tajiri? Kwa nini usifanikiwe? Lazima ufanikiwe. Lazima uweze kufanikiwa. Okay, sasa nataka tuangalie mambo 8 ya msingi ambayo tunasema ya kuzingatia ili kuku wasiugue. Wangapi mko tayari? Nione maua. Mambo 8 ambayo ukiweza kuyazingatia, I'm guaranteeing you, na naamini kabisa kama kuna mtu aliwahi kupoteza mradi wake, aliwahi kupoteza kuku, utajua kabisa ni sehemu gani ulimess up. Kwenye haya mambo 8 utajua kabisa ni sehemu gani ulimess up. Hichi kipengele ninachofundisha hapa ndio kipengele ambacho tunafundisha kwenye program ya kulipia. Nataka nikufundishe kiasi ambacho hata tukiachana miaka 3 mwaka mmoja ujao utakuja kunishukuru tu kwamba mwalimu ulinisaidia nikatoka kwenye majanga free of charge. Hii ndio sadaka yangu ambayo naweza kukupatia ndugu yangu. Naweza kuwa sina pesa kukupatia, lakini kipawa ambacho Mungu amenipatia, wacha leo ni enjoy kukupatia bila masharti yoyote. Haya mambo 8 ndio mambo ambayo kama utayazingatia, my friend, I'm really telling you, unaenda kuwa free of disease. Okay, kwa nini hichi kitu nataka nifundishe very serious? Mwaka 2018 tulikuwa tuna okay, wakati nimeanza movement 2016, moja kati ya changamoto ambayo ilikuwa ni kubwa ambayo tuliiona ilikuwa ni mbegu bora. Tukaja tukaisolve 2016. Tukagundua, tukafuga kwa aina 9, lakini tukagundua kwa aina moja tunaweza tukasimama naye. 2017 ikatokea tatizo la kuku wa kudonoana. Tulipokuja kufanya research tukagundua kwamba Kulikuwa kuna moja kati ya sababu ya kudonoa, ziko sababu kama 10 hivi, lakini mmojawapo ambao ni mama, kama kuku alikuwa anakula chakula chenye damu, ukaja ukabadilisha, kinachotokea kuku watamisi ile damu. Tukaanza kufuatilia wale walikuwa wanatuuzia. Tulichokuwa nataka kwao ni kitu kimoja tu. Sasa tunaomba kujua chakula chenu kina damu au hakina. Unajua kilichotokea? Wakawa wanakataa. Wanakataa, wanasema bwana, unajua mambo ya biashara. Sasa tukasema tuendelee kuua kuku kwa ujinga? Hapana. Tukaingia darasani. Mambo mengi ninayofundisha leo, sisi tulishapata majanga kwanza kabla. Kama tulivyojifunza mambo ya kutotolesha, tulipoteza tray 30 za mayai. Mayai 900. Imagine. Ndio, yani hiyo ndio ilikuwa ada ya kujifunza jinsi ya kutengeneza mayai ya kutotolesha. Hivyo hivyo kwenye mambo ya nini? Ya chakula tulijifunza. Walipokataa kutupatia kujua kwamba chakula kina damu hakina, tukasema sasa tunaingia darasani, tunatafuta maarifa jinsi ya kuandaa chakula. Jambo la kwanza halikuwa kupunguza gharama, lilikuwa ni kwamba tunataka tuwe na uhakika kwamba kuku wetu wamekula chakula cha aina gani. 2017 hiyo tukawini. Baadaye tukakutana na changamoto hii hapa. Kila mtu analalamika kuhusu swala la magonjwa. Nakumbuka tulianzisha kampeni moja 2018 ilikuwa inasema ukiona kuku amekufa ushangae. Watu wakawa wanauliza, mwalimu unamaanisha nini? Nikasema hivi, yani ukiingiza vifaranga 100 ukiona kuku amekufa ushangae. Wakasema inawezekanaje wakati ukiingiza kuku 100 wakipona labda tuseme 50 tunashangaa. Wameponaje 50? Mimi nikamwambia nataka tugeuze. Tutoke kwenye kuku wakifa tushangae. Yaani tutoke kwenye kushangaa kuku wakiwa wazima, tuanze kushangaa kuku wakiwa wamekufa kwa magonjwa. Anaweza kafa kwa sababu ni kiumbe hai, lakini kuku amekufa kwa magonjwa tushangae. Hii ndio principle niliyowafundisha wanafunzi wangu. Nataka nikwambie mwaka 2018 tulifanikiwa kuwasaidia watu jinsi ya kushangaa kuku akifa. 2019 nafikiri ndio tulikuja na hiyo issue ya kutotolesha mayai na vitu kama hivyo. 2020 tukaja na issue ya marketing. Kwa kulikuwa kuna namna fulani kila mwaka kulikuwa kuna kitu tuna focus, tuna focus, tuna focus. Mtu anaweza akashangaa kwamba wakati mwingine sasa sijui kama naona nafanya lakini au vyovyote vile kwamba hii insight umeipataje ya kuhusu mradi wa kuku? Ni kwa sababu tulipitia majanga. Tulipitia majanga. Sasa kwenye maisha unaweza ukaamua na wewe ukabubuse bubuse upitie majanga, au wewe utumie kitu ambacho mwenzako amediscover, wewe uanzie alipoishia. Ndio maisha yalivyo. Ndio maana tunasoma vitabu vya watu, tunanunua program, tunanunua kozi ili tusipitie yale matatizo ambayo watu waliyapitia. Sasa basi, haya mambo 8 naomba uyasikilize kwa makini na uyafanyie kazi my friend. Sadaka yangu iwe sadaka ambayo yani ikusaidie. Namba 1, hakikisha unazingatia ubora wa chakula. Hii ni pointi ya kwanza. Chakula kina mchango kwenye kuleta magonjwa. Namba 1, zingatia ubora wa chakula. Hapa hakikisha chakula chako ni safi. Hakikisha chakula chako hakijaoza wala kina fungus. Usipozingatia kwenye ishu ya chakula, kuna magonjwa mengi yanatokea hapo. Ubora wa chakula, hakikisha usafi wa chakula, chakula hakijaoza wala kina fungus. Kitu kingine kwenye chakula, epuka chakula kinachoongezwa mafuta kupita kiasi. Kuna ile kawaida tu ambayo umeenda kwenye sherehe ukachukua viporo, ukachukua mapilau, ukaja ukapatia kuku. Usifanye hivyo. Kama unafanya mradi ambao ni serious wa kibiashara, usilete maviporo, mavitu kwenye mradi. Usifanye hicho kitu. Kama ni wale wa kuku wale ambao ni hivyo tena, ili mradi siku ziende, it's okay. Lakini kama tunazungumzia mambo ya biashara, usifanye hivyo. Kitu kingine, chakula kibovu. Kama unanunua chakula, yule sosi wako, yule mtu ambaye anakupatia chakula, hakikisha unapata chakula ambacho ni bora. Kitu kingine, hakikisha kuku wako wanakula chakula kwa vipimo. Hakikisha Kuku wako wanakula chakula kwa vipimo. Hapo utaweza kuwini kwenye ishu ya magonjwa. Namba 2, ujenzi wa banda bora. Ujenzi wa banda bora. Kama utakuwa makini na utazingatia ishu ya banda bora, una nafasi ya kukwepa magonjwa. Tumesema kwenye somo ambalo limepita, banda linajengwa mara moja, kuku wanaishi miaka 3, miaka 5. Ukikosea kitu kimoja kwenye banda, kwa mfano banda linaingiza upepo, banda liingizi hewa, kuku watakufa. Utaweka madawa, utaweka sijui nini, kuku watakufa. Nakumbuka tulikuwa na mwanafunzi wetu mmoja, no, sio mwanafunzi, alikuwa ni mteja yule. Alikuwa amenunua vifaranga. Sasa akawa analalamika kuhusiana na issue ya kuku anakufa, mafua, mafua, mafua. Tukampa dawa ya kwanza, ya pili. Siku moja tukasema no, hebu tutumie video ya banda lako tuweze kuona banda linaonekanaje. Banda limejaa maji ndugu yangu. Banda limejaa maji. Tukamwambia, nikwambie kitu, unafuga kuku, unafuga samaki. Alikuwa na vile vyombo ambavyo kuku akiwa anakunywa maji chombo kinayumba, kikiyumba maji yanamwagika. Banda la kuku linatakiwa liwe kavu. Kwenye ujenzi wa banda kuna mambo yafuatayo kuzingatia. Mzunguko wa hewa. Kuku anahitaji mzunguko wa hewa, sio upepo wala sio baridi. Banda linatakiwa liwe na kavu, lisio na unyevunyevu. Kitu kingine, liwe safi. Liwe safi. Kitu kingine, lazima udhibiti mlundikano wa kinyesi. Ukiweza kufanya ya mambo, una uwezo, una nafasi kubwa ya kuepukana na magonjwa. Namba tatu, kitu gani cha tatu unaweza ukafanya? Usafi wa vyombo vya chakula na maji. Usafi wa vyombo vya chakula na maji. Usafi wa vyombo vya chakula na maji. Vyombo vinapaswa kusafishwa kila siku, na unatakiwa usafishe vyombo vyako kwa maji na sabuni. Ukishasafisha unatakiwa uvikaushe. Ukitaka kujua kama chombo kimesafishwa, kwenye kile chombo, kwenye ile shingo yake, pitisha mkono. Ukiona kinateleza, ujue kiko sawa. Safisha chombo, kausha kwa kitambaa, pelekea maji. Kama ni mfumo wako unatumia ule mfumo wa vyombo vya kawaida. Kama ni mfumo wa nipples, kuna brush maalum za kusafishia zile nipples. Unatakiwa uinunue ile brush, kwa sababu zile pipe wakati unajaza maji, maji yanapita yenyewe, yanapita yenyewe. Na hii ni caution. Kama ukiweza, ukiwa unawapatia kuku dawa, kama kuku wako wanaumwa, au unawapatia dawa minyoo, au unawapatia chanjo, usitumie zile nipples. Tumia vyombo ambavyo ni separate. Kwa sababu gani? Ukiwa unawapa zile dawa, zile dawa huwa zinaharakisha kuchafua zile pipe. Matokeo yake ni nini? Unaweza ukasababisha magonjwa zaidi kuliko kuepuka, kama ambavyo tungesema tunaweka mfumo wa automatic kuepuka magonjwa, lakini unaweza ukaleta majanga makubwa kwenye mradi wako. Kwa kama unaweza kuepuka kuweka dawa na chanjo kwenye zile pipe, it's okay. Kwa sababu chanjo wakati mwingine ni masaa mawili, unaweza kuweka kwenye vyombo vyako chap, ukasimamia, ukatoa kwa haraka. Nafikiri point umeielewa. Lakini pia tafuta, kuna brush maalum kwa ajili ya kusafisha zile nipples. Nenda katafute ili usiweze kuingia kwenye majanga. Kwa hiyo kitu kingine kwenye usafi wa vyombo na maji, epuka kuongeza maji juu ya maji. Mwingine amefika maji ya jana na jaza juu yake. Jamani, tutafika kweli? Namba 4, msongamano wa kuku. Epuka msongamano wa kuku. Msongamano wa kuku. Epuka msongamano wa kuku. Kuku wengi sehemu moja haifai. Na ndio principle nyingine kwenye banda bora. Wale ambao mtaweza kufanikiwa kuingia kwenye programu yetu, tuna mchoro wa banda, tuna mabanda ambayo ni aina mbalimbali unaweza kuangalia. Lakini kuna formula ya ujenzi wa banda, idadi ya kuku, yaani unajenga banda linaloendana na idadi. Sasa inategemea kama unafanya broilers kuna formula yake, unafanya labda ni layers kuna formula yake, unafanya chotara kuna formula yake. Sasa epuka msongamano. Kwa sababu gani? Msongamano wa kuku wakiwa wengi katika sehemu ndogo wanasababisha joto kupanda, joto inaletea stress, lakini maambukizi yanasambaa kwa haraka. Yaani ikitokea kwa mfano kuna kitu kimetokea kwenye banda lako, kusambaa ni haraka sana kwa sababu ya msongamano. Kwa hiyo epuka msongamano. Namba tano. Tenga kuku wagonjwa. Tenga kuku wagonjwa.
Kwa nini tunatenga kuku wagonjwa? Ziko sababu tatu. Sababu ya kwanza, tunatenga kuku wagonjwa, inawezekana kuku anaumwa ugonjwa ambao ni wa kuambukiza. Sasa kama anaumwa ugonjwa wa kuambukiza, maana yake kinachotokea ni nini? Kinachotokea ataambukiza wengine. Kwa hiyo ili asiambukizwe tunamtenga. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tunamtenga kuku ili apate huduma kikamilifu, kwa sababu tayari kuku yule ana shida. Kama ana shida, maana yake ni kwamba ukimweka kwenye timu ya watu wengi, ya kuku wengine, maana yake atashindwa kukimbizia chakula, atashindwa kukimbizia maji. Kwa hiyo ile hali yake itaendelea kunyong'onyea. Kwa tunamtenga ili apate huduma kikamilifu. Namba tatu, tunamtenga ili kama ana ugonjwa ambao ni wa kudonolewa, kwa mfano kuku amedonolewa, lazima umtenge, kwa sababu ukimwacha kule wenzake wataenda kumdokoa dokoa na mwisho wa siku unaleta majanga makubwa zaidi. Kwa hiyo mtenge kuku mgonjwa. Inashauriwa ni siku 14 mpaka siku 21. Anaweza kuwa ni mgonjwa, lakini pia anaweza kuwa kuku mgeni. Tumia hicho kipengele pia. Namba 6, fanya kitu kinachoitwa ufuatiliaji. Fanya kitu kinaitwa ufuatiliaji. Fanya kitu kinaitwa ufuatiliaji. Tunasema routine check up. Fanya ufuatiliaji wa afya. Fanya ufuatiliaji wa afya. Kwenye hii miradi nilichogundua, watu wengi sana wako tayari kutoa pesa, wakanunua vifaranga, wakajenga mabanda bora, wakachukua kuku wakaweka hapo, wakamtafuta kijana wakamweka. Wao hawana habari tena, wanasubiria waambiwe chakula kimeisha, wanasubiria waambiwe mayai ni kiasi fulani. Ngoja nikwambie siri, business inahitaji kitu kinachoitwa usimamizi, yaani kitu kinachoitwa biashara. Kinachokuza biashara sio hela, sio umemweka kijana. Kinachokuza biashara ni wewe, usimamizi wako, na usimamizi ni ufuatiliaji. Sasa kuna mambo mawili ambayo kwenye program ambayo tunafundisha watu kwamba kwenye siku zote ukitaka kufanya biashara jiulize maswali mawili. Je, mimi nitakuwa na muda wa kufuatilia au nitakuwa na muda wa kusimamia? Haya maswali mawili. Tofauti yake ni nini? Je, nitakuwa na muda wa kusimamia? Maanake wewe ndio utakuwa unahusika kwenye kuwalisha kuku asubuhi, kwenye kukagua muda wote. Kuna changamoto, yani wewe maanake uko unahudumia ule mradi kwa karibu. Au wewe utakuwa unafuatilia. Kufuatilia maanake una biashara zako zingine au umeajiriwa. Sasa pointi ya msingi ni kwamba nitamweka mtu mwingine afuatilie mradi, ahudumie, mimi nitakuwa napata ripoti kutoka kwake. Sasa hapo natakiwa kuwa makini hapa. Unatakiwa yule mtu anayehudumia mradi anatakiwa apate elimu. Sisi tuna program tunaita management program, yani program kwa ajili ya wale watu ambao wanasimamia miradi, yani wanahudumia miradi. Huyu mtu ambaye anakuwa kwenye mradi anatakiwa awe na kitu kinaitwa report. Anafundishwa, kuna hiyo program. Hatumfundishi kila kitu ambacho kinahusika na mradi wa kuku kwa sababu ni program ya muda mchache tu. Siku 3, siku 4 ameshamaliza. Sisi tunamuelekeza kwamba upo kwenye ule mradi kwa sababu gani. Lakini pia unatakiwa kila siku utoe ripoti. Ripoti inatakiwa iandikwe. Inabidi umtafutie faili. Inabidi umtafutie faili. Faili ambalo linatoa ana nani? Ana dokumenti kila siku kwamba banda la kuku wagonjwa kuna kuku wagonjwa wawili, chakula kimefikia kilo hizi, mayai leo tumeokota kiasi hiki, chanjo ni siku fulani, sijui kitu fulani siku fulani. Manake nini? Yule mtu ukishampa, akishafundishwa utaratibu wa kuhudumia, unajua nini kinatokea? Wewe ukirudi, kwa sababu uko busy, huwezi ukafuatilia kila kitu ukajua siku nzima ilikuwaje. Unachofuatilia ni ile ripoti ambayo ameiandika kwamba aha, okay sawa, chap chap chap, ah, unajua chakula kimepungua, hiki kimefanya, hiki kimefanya, kuku amekulaje, hali ya kuku ikoje, nani. Unaangalia yale maeneo muhimu. Baada hapo unafanyia una solve kwa haraka haraka. Kosa ambalo mnafanya wengi hivi, mnapataje ujasiri wa kuwekeza project ya milioni 2, project ya milioni 1, alafu kamchukua kijana ambaye anajua tu kulisha, na kulisha kwenyewe ni kujaza chakula na kuondoka, kuweka maji na kuondoka, hajui kwamba inabidi awekaje maji. Unajua kuna wakati mwe mnaonea huruma pesa zenu eti. Umaskini ni kukumbatia vitu, kuamini kwamba vitaongezeka. Yaani umepata ka milioni 2 kako, ka milioni 5 kako kwa shida shida.
Unataka ongezeke. Kwa hiyo unafikiri itaongezeka kwa kuibanabana. Ndugu yangu, sijui aliyekufundisha ujasiriamali. Unatakiwa pesa inaongezeka kama anayesimamia yuko smart. Manake nini? Ufuatiliaji wa mazingira muhimu. Kwa mfano, kwa haraka haraka, kagua kila siku. Je, kuku wanakula? Kijana kama ndio anasimamia ataelekezwa kwamba kuku wakiwa wana dalili za machangamoto ni nini. Okay, kama ni wewe is okay. Inabidi ujifunze sasa kwamba kuku ambaye hali vizuri ana dalili gani. Wamelala sala, wamelalala, wanasinzia, wanakohoa, kinyesi kikoje, manyoya yakoje? Haya ni mambo ambayo yanaonesha afya ya kuku haiko sawa. Lazima uhakikishe. Kwa sababu gani nasema hivi? Dalili ndogo ndogo zikigunduliwa mapema zitakusaidia sana kupunguza changamoto kubwa. Kama hizi dalili ukizikwepa, hakunaga hasara inayotokeaga bila dalili. Ila kuna dalili zilitokea, mambo mawili yalitokea. Ulikuwa mzembe kuzifanyia kazi kwa haraka, au ulikuwa mjinga wa kugundua kwa haraka. Kuku wanakohoa, hujashtuka kwamba hii ni dalili ya afya iko mgogoro. Kuku wanasinzia, hujashtuka. Umeingia kwenye banda, kuku hawali kwa kawaida, hujashtuka, huo ni ujinga. Umeshtuka, hujafanyia kazi, huo ni uzembe. Hapo ategemea kuku waongezeke kweli? No, haiwezekani. Dalili ukizigundua mapema, ukazifanyia kazi mapema, tunaokoa majanga sugu ambayo yatatokea kesho kutupotezea mradi wetu. Namba 7. Namba 7, rekodi na ratiba. Namba 7, rekodi na ratiba. Rekodi na ratiba. Hakikisha una rekodi. Mradi usiokuwa na kumbukumbu ni mradi uliokufa. Mradi usiokuwa na kumbukumbu ni mradi uliokufa. Hakikisha unatunza data za mradi wako. Kuku waliokufa, chanjo ni lini, lishe wanakulaje, hivyo. Lakini pia ufate ratiba bila kuruka. Rekodi, tunza data, weka timetable zako, fuata bila ratiba. Mwisho kabisa ambao ni ya 8, nidhamu ya ufugaji. Namba 8, nidhamu ya ufugaji. Namba 8, nidhamu ya ufugaji. Fuata ratiba zote kwa umakini. Usichanganye mifugo kwenye banda moja. Usiweke kuku na bata. Bata anapenda maji, adui mkubwa wa kuku ni maji. Bata sijui kanga, hapana. Epuka uzembe. Epuka uzembe. Pointi ya 8 inasema nidhamu ya ufugaji. Tumeamua kuwa matajiri, tumeamua kufanikiwa, lazima tuwe watu wenye mindset ya kimafanikio. Tumeamua kujitofautisha kati ya wale ambao walikuwa wanaishi na kuku, sisi tuamue kugeuza mradi wa kuku kuwa biashara. Tumeamua kuingia kwenye mradi kama biashara. Tumeamua kufanya kuku kama mradi, sio ili mradi. Lazima tuwe watu smart. Okay, jambo la muhimu, mfugaji bora analinda kuku akiwa mzima kuliko kumsubiri augue amtibu. Hiyo pointi iandike. Mfugaji bora analinda kuku akiwa mzima kuliko kumtibu kuku akiwa mgonjwa. Anadhibiti mazingira, anakuwa makini kwenye lishe, anakuwa makini kwenye usafi, anapunguza magonjwa kwa kiasi kikubwa, anajiongezea faida kubwa kwenye mradi wake. Rafiki yangu, udhibiti wa magonjwa sio dawa, bali ni mfumo mzima wa maisha ya kuku. Mafanikio ya mfugaji yoyote yanategemea kinga zaidi, yanategemea tahadhari zaidi kuliko tiba. Niseme nini? Nione maua yako. Nikisema nimefikia hapo, nitakuwa na deni na wewe. Haya, mimi nafikiri nifikie hapo. Wacha nikupatie zoezi la kufanya na baadhi ya tathmini ambazo unaweza ukazifanya, lakini kwa sehemu kubwa ninaamini nimekusaidia na utakwenda kufanikiwa. Kama utakwenda kufanikiwa, hebu comment hapo, mwalimu nakwenda kufanikiwa, mwalimu nakwenda kufanikiwa. Enough is enough. Umaskini na kwenda kuuondoa. Sema hapo, mwalimu nakwenda kuondoa umaskini. Yaani mimi nakwenda kuwa mtu wa tofauti. Yaani napoandika hili zoezi, nikija hapo nasoma message, kuna maswali, Kuna changamoto yoyote uliza hapo, nitazipitia na useme mwalimu, umaskini unakwenda kuondoka. Haya, fanya zoezi hili alafu nitumie kwenye WhatsApp. Fanya zoezi hili alafu nitumie kwenye WhatsApp. Okay, nawapongeza wote ambao mnatuma kazi zenu kwenye WhatsApp, lakini bado nawaonea huruma wale watu ambao mtumi kazi zenu kwenye WhatsApp, kwa sababu ukinitumia kazi ndio unaonyesha uko serious. Usiponitumia najua uko serious. Sasa mwalimu akishasema uko serious utafanikiwaje? Mwalimu akishasema uko serious utafanikiwaje? Kwa sababu usipofanya kile ninachokuagiza hujaheshimu nilichokufundisha. Ngoja niwape siri moja ambayo hamjui. Ukitaka kufanikiwa, pata maelekezo ya mtu ambaye anakupa maelekezo. Kuna mambo mawili yanatokea. Kama hujaniamini usifanye, na kama hujaniamini usiwe unasikiliza, kwa sababu hayatakusaidia. Kinachopelekea leo uwe ufanikiwe sio kuchukua masomo yangu na kwenda kufanyia kazi, ni bond uliotengeneza wewe na mimi. Hivi vitu huwa vinafanya kazi kwa kama umeamini mtu anayekufundisha atakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama hujaamini, never, havifanyi kazi. Fanya mazoezi nayokupatia, hata kama una mradi unafikiri unafanya vizuri, fanya tu mazoezi. Kuna kitu cha maana nitashare na wewe, utabadilisha maisha yako. Nimesisitiza hivyo kwa sababu nimeona uzembe ni mkubwa. Watu mnafuatilia lakini hamfanyi kazi. Sasa kama hamfanyi kazi mnafikiri mtafanikiwa? No, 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 no. Na kumbuka, mimi sijaja kumfurahisha mtu. Nimekuja kukuonesha ways za mafanikio. Hakuna mafanikio rahisi. Mafanikio ni nidhamu. Nidhamu ni kufanya unachotakiwa kufanya. Umemaliza somo, fanya. Usiseme nitakuja baadaye nisikilize baadaye ndio nifanye. No. Hicho ulichoelewa fanya chapu. Sasa hivi tuko somo la 9. Utarudia masomo 9 yote wewe. Alafu useme nitafanya kazi. We, kiboko kimesha kuingia. Fanyia kazi. Je, nitumie zoezi kwenye WhatsApp. Je, unafikiri nini kinakukwamisha katika kudhibiti magonjwa kwenye mradi wako? Je, unafikiri nini kinakukwamisha kudhibiti magonjwa kwenye mradi wako? Nitumie kwenye WhatsApp 0761 825 808. Nitumie kwenye WhatsApp. Wewe share na mimi, unafikiri nini kinachokukwamisha kudhibiti magonjwa kwenye mradi wako? Kama hujaanza, wewe share kwamba unafikiri kitu gani kitakukwamisha. Vyovyote vile, wewe share. Share, mimi nitaweza kuangalia. Okay, so wacha nipitie baadhi ya maswali yenu ambayo mmeuliza. Naweza kuona mwalimu, naenda kufanikiwa, safi sana. Mwalimu, nakwenda kufanikiwa, enough is enough, naenda ku eradicate poverty forever. Oh wow, good. Kamugisha, mwalimu, naenda kufanikiwa, safi sana. Haya ndio maana nataka kusikia. Nakwenda kumfanikiwa umaskini tena bas, safi sana. Okay, safi. Nashukuru kwa kushare. So fanya kazi yangu hiyo ambayo nimekuambia ufanye. Kama una swali uliza. Nitamalizia hapo, kuna maswali ya kufanya tathmini, alafu baada ya hapo tutakuja kwenye maswali yako tupitie, alafu tuondoke. Je, unafikiri nini kinakukwamisha kudhibiti magonjwa kwenye mradi wako? Niandikie hili swali kwenye 0761 825 808. Namba tumeipini hapo kwenye screen yako. Hakikisha unatuma ujumbe ili tuweze kupitia tuone kitu gani cha kuweza kukusaidia. Okay, tukamilishe somo letu. Tukamilishe somo letu. Jambo la msingi ambalo naweza nikakwambia, fanya tathmini kwa haraka haraka kuhusiana na mradi wako kwa ujumla. Umefikia wapi, umekwama wapi, na kitu gani ambacho unataka uweze kusaidika. Kwa maswali ya haraka haraka naomba nikutajie hapa uweze kuweza kuangalia. Fikiri mambo haya. Je, una ratiba ya chanjo au unachanja bila mpangilio? Tathmini hiyo ya kwako mwenyewe. Una ratiba ya chanjo au unachanja bila mpangilio? Jambo la pili, usafi wa banda na vyombo ukoje? Jifikirie tu mwenyewe. Ukishaanza tu kujifikiria unaanza kupata oho oho oho. Namba tatu, unatenga kuku wagonjwa au wanaendelea kukaa kwenye na wengine? Unatenga kuku wagonjwa au wanaendelea kukaa na wengine? Hilo jambo la msingi. Lakini pia, je, unafanya ukaguzi wa afya kila siku?
Unafanya ukaguzi wa afya kila siku? Pitia hayo, fanya tathmini mwenyewe, jikague mwenyewe, jisahishe mwenyewe. Kama kuna mahali unafikiri panahitaji msaada utatuambia, lakini hakikisha umefanya zoezi langu na nitumie kwenye WhatsApp. Okay, anyway, mimi nafikiri nifikie hapo. Jambo la msingi la kukumbusha, kama bado hujapata hizi nakala na unataka kuzipata, kwa sababu mpaka sasa hivi zimeshafika masomo 9, fanyia kazi. Lakini kama unataka kupata hizi kumbukumbu katika mpangilio, tuna ebook zitakuwa 5 na kila moja ni shilingi 12,000. Sasa ukilipia 5 mara 5 maana yake ni 60,000. Sasa tumekupa ofa ya kulipia 50,000 badala ya shilingi 60,000. Kwa hiyo una nafasi ya kulipia tu, kama unataka uko interested, lipia kwenye nambari ya 0766 387914, 0766 387914. Jina litatoka Ahazi. Kama utakuwa unatamani kupata haya masomo katika mpangilio, lakini pia tutakupa hizi audio pamoja na video. Haya maarifa inabidi uyasikilize na uyasikilize na uyasikilize ili aweze kukukaa. Haya, kama kuna swali lingine ngoja nipitie, lakini mimi nitakuwa nimeshamaliza na niwaache tukajiandae kwa ajili ya masomo yanayofuata. Give me that phone. Tukajiandae katika masomo yanayofuata. Okay, sioni kama kuna swali lingine, kwa hiyo labda mimi niwaache. Sawa ndugu zangu, jambo la msingi ni moja tu, alika watu wengine waendelee kufuatilia channel yetu ya Instagram Profitable Farm. Tunatoa tips kila siku, lakini pia waende YouTube, tunatumia jina Profitable Farm TZ. Tunatumia Profitable Farm TZ. Kwa hiyo hivyo, kama una jambo lolote, na napenda kuona vibe kwenye Instagram, kwenye YouTube yetu, kwenye Facebook. Share, comment na sisi. Kama kuna kitu nafaidika, share kule pia watu wengine waweze kukipata. Mimi nikutakie heri, tutakutana katika model nyingine. Barikiwe.